Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika mwendelezo wa tafakari za vituo vya njia ya msalaba, ikiwa leo tutatafakari kituo cha 11 na 12. Katika kituo cha 11 tunaona Yesu anasulubiwa. Ndugu zangu, katika kituo hiki tunaona kuwa ile mikono ya Yesu iliyotoa mkate na kulisha maelfu, ile mikono ya Yesu iliyowaponya wagonjwa, ile mikono ya Yesu iliyowasaidia wenye shida mbalimbali, pamoja na miguu yake iliyozunguka huku na huku kuwaponya na kuwasaidia watu, ikisulubiwa msalabani. Haya ndiyo malipo ambayo Kristo tumemlipa kutokana na maisha yetu, yaani kusulubishwa pale msalabani. Ndiyo maana anauliza, kabila langu limekutenda nini? Ndugu zangu, hata mimi na wewe tunamsulubu Yesu msalabani, tena kwa matendo yetu maovu na hasa sana kwa dhambi za mauti tunamsulubisha Kristo. Yesu ambaye anatenda mema hadi leo kupitia mikono na miguu ya watu wema, bado tunamsulubu na kumfunga siku zote. Ni mwaliko kwetu sote kutafakari. Je, mimi na wewe bado tunamsulubisha huyu Kristo? Tunaona hata wale ambao walikuwa wakipita njiani kipindi amesulubiwa wanamdhihaki bado, lakini ni mwaliko kwetu sote kumpenda, kumheshimu huyo Kristo. Ndugu zangu, sasa sisi kama Wakristo au sisi kama wafuasi wa Kristo tunaalikwa si kumsulubisha huyu Kristo, bali kumtangaza na kuishi yaliyo matakatifu siku zote. Tunaona hata katika jumuiya zetu ndogo ndogo tunamsulubisha huyo Kristo kwa kuwapuuza viongozi wetu, kwa kufata miongozo ambayo sisi tunaipenda na siyo ya kanisa. Hayo yote ni mateso kwa Kristo. Tumewafunga viongozi wetu kwa misalaba, kwa misumari mikali. Sasa leo tunaalikwa kutafakari na kuwatoa pale na kubadilisha mienendo yetu. Nasi kama Wakristo tunatenda yaliyo mabaya na huyu Kristo anazidi kusulubiwa na kupigiliwa msalabani. Ndugu zangu, ikiwa tumeyatenda hayo, tuungame dhambi hizo na kujirudisha kwa Kristo ili tuweze kuwa watakatifu daima. Nasi pia tuliofungwa miguu yetu na mikono kwa sababu ya mambo mbalimbali, wakati mwingine tunaweza tukawa tumefungwa na watu kutokana na matatizo na sababu mbalimbali. Wajibu wetu kama Wakristo ni kusamehe na kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Tukisamehe tunakuwa kama Kristo msalabani, ambaye baadaye aliachilia yote. Baadaye fumbo la Pasaka, fumbo la ukombozi likatimia. Nasi ni wajibu wetu tujifunze kusamehe kama Kristo alivyofanya. Tunaona Yesu alimwambia Mtakatifu Faustina, mwanafunzi wangu, uwapende sana wale wanaosababisha usulubishwe na wale wanaokusababishia maumivu. Kwa kufanya hivyo, tutaonesha mfano kwenye jumuiya zetu, kwenye parokia zetu na kwenye kanisa kwa ujumla. Kituo cha 12. Katika kituo cha 12 tunaona na kutafakari Yesu anakufa msalabani. Yesu alipokuwa anakufa pale msalabani, mwinjili Yohane anasimulia, baada ya hayo Yesu akijua kuwa yote yamekwisha malizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Baada ya Yesu kuambia kuwa anaona kiu, walimpatia siki. Baada ya kumpatia siki hiyo, Yesu aliichukua wakampelekea kinywani. Yesu alisema imekwisha, akainama akakata roho. Ndugu zangu, Kristo mkombozi wetu alikufa akiwa na kiu. Kiu hiyo inakuja na kuambatana nasi katika maisha yetu. Kiu hiyo ya Yesu ni kiu yake kwetu sisi tuweze kutenda na kufanya yaliyo mema na si kiu nyingine. Kristo mkombozi wetu alikuwa akiwa na kiu. Kiu ya Kristo si ya maji, bali ni hamu ya kuona tunaishi na Tenda yanayompendeza Mungu. Kwa kweli hili ndilo lengo lake, hata lengo la mateso na kifo chake. Mateso yake pale msalabani hayakuwa na umaarufu au hayakuwa ya lengo la kumpatia sifa, bali ilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi wetu sisi kama Wakristo au sisi kama taifa lake. Ndugu zangu, huenda ni ngumu sana kufa kuhusu dhambi, lakini leo tunaalikwa kufa kuhusu dhambi. Tunaalikwa kuweza kuacha dhambi na kumfata huyu Kristo. Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, nasi kama Wakristo, mwaliko wa leo tunatakiwa kufa kuhusu dhambi. Tukisha kufa kuhusu dhambi, tutaweza kuyaacha yote yale ya kale na tutaweza kuvaa utu mpya. Lakini tukijaribu kufanya yale yawezayo kutuweka mbali na Mungu, tutakuwa tunaenda kinyume na Mungu. Basi tumuombe Mungu kwa maombezi ya watakatifu wake, hasa kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu Allamano, tuweze kuishi na kuwa na neema ya kufanya yaliyo matakatifu siku zote. Ndiyo kusema ili utu mpya uweze kuzaliwa ndani yetu, lazima utu wa kale ufe na Kristo msalabani. Tukumbuke kuwa bila kifo cha Yesu Kristo msalabani tusingekuwa na fumbo la Pasaka, na ndiyo maana Ijumaa Kuu inahitimishwa kwa fumbo la Pasaka, yaani ufufuko wa Kristo. Yesu anapokwenda kufa msalabani, tunaalikwa kufa naye, kuyaacha yote na kumfuata yeye. Na anapofufuka ni mwaliko pia sisi kubadilisha maisha yetu na kufufuka naye kwa kuanza upya na kuishi yaliyo matakatifu. Utukufu wake Kristu unapaswa kuwa nasi, uambatane nasi pale Kristu anapofufuka, ili wengine waweze kutushuhudia sisi na kumfuata huyo Kristu kupitia sisi. Hapo tutaweza kujiita kweli ni Wakristu. Basi tusikubali kurudi tena katika maisha ya nyuma ya dhambi, basi tuendelee kuchuchumilia utakatifu na kuishi maisha ya Kipasaka ili tuweze kuwa na huyo Kristu daima. Tumsifu Yesu Kristo.